Juzi Agosti 26, 2017, Baraza la Uongozi la TLS lilitangaza mgomo wa siku mbili wa mawakili kufuatia kulipuliwa kwa ofisi za mawakili za IMMA. Mgomo huu ulitangazwa kuanza leo. Hivyo Ayo TV na Millardayo.com zimefika hapa Kisutu na pia zimetembelea Mahakama Kuu ya Tanzania kuangalia shughuli za mawakili zinaendeleaje. Tulichojionea hapa ni kwamba baadhi ya mawakili wamefika kwa ajili ya kufanya shughuli zao kama kawaida, isipokuwa tumeona ni mawakili wachache sana ikilinganishwa na siku zingine ambazo tumekuwa tukijionea mawakili wakiwa wakimiminika wakiwa wengi kushughulikia kesi za wateja wao. Lakini tumejaribu kuzungumza nao ambapo hawakuwa tayari kupigwa picha, lakini wamesema kwamba hakuna sheria inayoruhusu wao kugoma, na pia wengine wamesema kwamba mgomo huu wana wateja, hivyo hawawezi kuacha kwenda kuwahudumia kwa sababu ya mgomo huo, kwa sababu wataathirika.
Naitwa Juma Nasoro, ni wakili wa kujitegemea na pia ni mwanachama wa Tanganyika Law Society au maarufu sasa TLS. Kwanza niseme hiki ni chama au ni taasisi ambayo ni ya muda mrefu sana. Imekuwepo kabla ya TANU, imekuwepo kabla ya Tanzania. Lakini kwa muda mrefu ni taasisi ambayo ilikuwa haijulikani, ilijitenga na umma kwa kadiri ya mambo mengi ambayo ilikuwa inayafanya. Kwa wachache waliokuwa wakifahamu waliweza kuitumia kama katika maeneo ambayo taasisi hii huwa inatoa huduma kwa msaada wa kisheria. Wako baadhi ya wachache walikuwa wamewahi kuitumia na wanaendelea kuitumia, lakini wengi miongoni mwa Watanzania walikuwa hawaifahamu hii taasisi. Sasa mambo yanabadilika na sasa taasisi inakuja sasa kuwa sehemu ya wananchi, sehemu ya Watanzania, inashiriki baadhi ya mambo mengi miongoni mwa yale ambayo yanawasumbua Watanzania. Kwa hili lililotokea hivi karibuni kwa kulipuliwa kwa bomu ofisi ya mawakili wa IMMA Advocates, mimi binafsi nilishtushwa kwa kitendo kama hicho, kwa sababu si jambo ambalo Watanzania tulilizoea kwa ofisi ya mawakili au taasisi nyingine yoyote kulipuliwa kwa bomu. Ni jambo ambalo lilistua sana na nikajiuliza maswali mengi kwamba tunakwenda wapi. Baada ya kutokea tukio lile, mengi yamesemwa na chama cha mawakili wa Tanganyika chini ya uongozi wa rais wake msomi wakili Tundu Lissu imetoa tangazo la kuwataka wanachama wa TLS kuto kuhudhuria kesi kwa siku mbili, siku ya leo na kesho Jumatano. Binafsi nilipolisikia lile tangazo, mwanzoni nilihisi kwamba labda ni tangazo lililotolewa na baraza la uongozi la TLS dhidi ya kupinga idara fulani ya nchi ama mahakama au serikali kwa ujumla wake au idara fulani kama jeshi la polisi au chombo kingine chochote. Lakini baada ya kutafakari lile tamko na kulielewa vizuri, nikagundua kwamba tamko lilitolewa sio kwa nia ya kugomea, kuonyesha kwamba kuna chombo fulani kinahusika, kwa hiyo tunagoma. La hasha, isipokuwa ilikuwa ni kuonyesha hisia tu za kupinga lile tukio ambalo limetokea na lenye kuogofya na lenye kustua sana. Kwa hiyo nilichukulia hivyo baada ya kuwa nimeelewa vizuri kwamba baraza la uongozi TLS lilitoa tangazo lile ili tu kuonyesha hisia za mawakili kwa tukio baya na lenye kutisha na la kuhudhunisha lililotokea. Kwa hiyo niliamini wapo wengi watakuwa wameelewa kama nilivyoelewa mimi na watachukua hatua ya kuliunga mkono. Sasa kama unavyojua, linapotokea jambo mara nyingi linaweza kuwa na maoni tofauti. Kwa hiyo wapo miongoni mwa mawakili waliosema ni uamuzi mzuri, kwa unapaswa kuungwa mkono moja kwa moja bila kuhoji. Lakini wapo ambao walisema ni uamuzi mzuri, tatizo lake tu ni kwamba umewahi, itakiwa tutoe nafasi kwa vyombo vya dola kuchunguza lile tukio na kuisha kutoa ripoti yake.
Alafu baada ya hapo ndo tuone tunafanya nini. Lakini pia wapo walioona kwamba sio uamuzi mzuri hata kidogo, kwa sababu kugoma hakuathiri wale waliofanya lile tukio au hakuathiri chombo kingine chochote, isipokuwa itawaathiri wateja ambao wana kesi zao. Sasa hiyo ni mitazamo tofauti. Leo wapo ambao walikwenda mahakamani, lakini pia wapo ambao hawakwenda mahakamani kwa kusapoti tangazo la Baraza la Uongozi la Tanganyika Law Society. Binafsi mimi nilichukulia kwamba kwa sababu ni tangazo sio la kuigomea mahakama na ni tangazo sio la kuigomea serikali, ni tangazo la kutaka kuonyesha hisia za kwa namna tulivyoguswa kama wanasheria na tukio lile. Kwa sikuona kama kuna tatizo, kama kuna watu wataacha kwenda mahakamani ili kuungana na wale ambao limewafika tatizo personally kwenye ofisi zao ambao ni IMA Advocates. Of course wapo wateja watakaoathirika ambao pengine leo walikuwa wanategemea kuendeshwa kwa kesi na mawakili wawepo mahakamani ili kupata nafuu fulani ya kimahakama, lakini hilo halikutokea, pengine inawezekana kuwa wakaathirika. Mimi ningependa tu kusema kwamba kuathirika kwa mteja kunaweza kutokea kwa namna nyingi sana. Zipo kesi ambazo zinaahirishwa mahakamani kwa sababu tu ya wakili upande mwingine haupo, na amri ambayo au nafuu ambayo mahakama iliweza kuitoa inashindikana kuitoa, au mahakama mheshimiwa anayehusika hakimu au jaji hayupo, au kwa sababu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo hata hii ni sababu mojawapo pia ambayo inaweza kufanya kesi ikaahirishwa, kwa sababu ninaamini yule mteja ambaye anaona umuhimu wa wakili wake basi hawezi kuacha kuunga mkono ile hisia ambayo wakili wake anayo juu ya jambo fulani lililotokea. Of course kunaweza kuwa na hasara hapa na pale, lakini hilo ni jambo ambalo haliepukiki kwa sababu uko wakati inabidi hali fulani itokee ili jambo fulani litendeke. Kwa hiyo binafsi sikuona tatizo kwa lile tangazo, kwa sababu hakuna sehemu yoyote katika tangazo lile ambalo chama cha wanasheria kilisema kwamba kinaigomea serikali au kinaigomea mahakama au mamlaka nyingine yoyote. Isipokuwa niliona kwamba ni kuonyesha tu hisia, kitu ambacho hata katiba yetu inatoa uhuru huo wa watu kuwa na uhuru wa mawazo, maoni na kuweza kuonyesha hisia zao. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa sio tatizo. Swala la usalama ni muhimu sana. Swala la usalama ni muhimu ambalo sio jambo dogo hata kidogo, kwa sababu kikatiba kwanza kila raia wa Tanzania ana haki ya kupata ulinzi wa yeye binafsi na mali yake. Kwa hiyo usalama sio tu kwa wanasheria, lakini usalama kwa kada zote, usalama kwa wanasiasa, usalama kwa viongozi wa dini, usalama kwa watu wa NGOs, usalama kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo watu wote wanahitaji usalama. Sasa kinachotisha sasa hivi ni usalama wa wanasheria, lakini unapohusishwa na utendaji wa kazi zao. Sasa hilo kidogo ndio nazidi kuleta hofu miongoni mwa wanasheria na umma kwa ujumla. Kwa hiyo naamini sisi sote ni Watanzania na sisi sote lengo letu ni kuijenga hii nchi. Unaweza kuwa daktari, una nafasi ya kuijenga hii nchi, unaweza kuwa mwanasheria, una nafasi ya kuijenga hii nchi. Na mwanasheria yoyote yule ni sehemu ya maofisa wa mahakama ambao wanaisaidia mahakama katika kufikia haki mahakamani. Kwa ni watu ambao wanahitaji kuwa huru katika utendaji wao wa kazi, wasifanye kazi kwa kushurutishwa, kwa kuogopa vitisho kama hivyo ambavyo vinaweza kuwa vimetokea. Inawezekana hivyo vilitokea kwenye ofisi ya IMA vinatokana na utendaji wa kazi zao, lakini inawezekana ikawa sababu nyingine. Hilo litajibiwa na ripoti ambazo zitaendelea kutolewa kwenye uchunguzi wa jambo hili. Lakini kuhusiana na usalama wa wanasheria ni jambo muhimu. Kama hakuna usalama na uhuru wa wanasheria katika kufanya kazi zao, basi tujue kabisa hakutokuwa na haki na mahakama itakosa msaada ambao inaupata kutoka kwa wanasheria ili kufikia maamuzi ya haki kwa kila upande katika mashauri mahakamani.
Endelea kuwa karibu na Ayo TV na millardayo.com kwa ajili ya stori kali kama hizi, na pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina hilo hilo la Millard Ayo.